Naomba nitumie nafasi hii kumwombea kura zote za ndio mama yetu kipenzi, jemedari wetu, mchapakazi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa kiti cha urais. Mama yetu huyu ametupa fedha nyingi sana katika mkoa wetu wa Singida, ikiwepo kata yetu hii ya Mrama kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana tusifanye makosa, tutoke kwa wingi siku ya tarehe 29 tukatoe kura zote za ndio. Na mimi kwa kuwa nyie ni ndugu zangu, sina shaka, ninajua kura zitajaa kwa Samia, kura zitajaa kwa Basima na kura zitajaa kwa Mwanamosha. Mimi ninamfahamu Gulamali kama mnavyomuona pale. Kwanza kabisa ni mtu wa watu, ni mnyenyekevu, ni mkarimu, ni mpenda watu, mpenda maendeleo. Nina imani kabisa kata hii itang'ara, itapendeza kwa maendeleo makubwa. Yale ambayo hayajafanyika katika kipindi kilichopita, yeye ataenda kuyatekeleza kwa ufanisi mkubwa kabisa, kwa sababu namjua utendaji wake, uchapakazi wake, unyenyekevu wake. Ni mtu wa watu, anayependa watu, anayependa maendeleo. Twendeni tukatoe kura zote za ndio kwa mbunge wetu mteule Gulamali Haidari. Anatosha, anafaa na atatutumikia kwa moyo wote, na maendeleo yatapatikana kila kona. Tayari tumekuwa tukiongea changamoto kabla hata hajaenda bungeni, tumekuwa tukiongea changamoto za wanamrama. Na mimi ni washukuruni wanamrama, nilikuwa diwani wa mpito. Kwa kweli mmenipa ushirikiano mkubwa. Nishukuru kamati ya siasa, mmenipa ushirikiano mkubwa. Tumefanya kazi kwa pamoja wakati diwani wetu ambaye ametangulia mbele ya haki, ikampendeza mwenyekiti wetu wa chama mkoa, mama yetu Martha Moses Mlata, akaweza kunikabidhi nafasi hiyo ya diwani wa mpito. Lakini kwa heshima kabisa na unyenyekevu mkubwa, mama zangu, nimwombee kura zote za ndio dada yangu Mwanamosha. Ninamfahamu vizuri, tumefanya naye kazi katika akiwa diwani viti maalum tarafa ya Mtiko. Anajua kujenga hoja vizuri akiwa katika baraza la madiwani. Kwa hiyo niwaombe sana tusipoteze kura hata moja. Mwenzangu amekuja amesema hapa, twendeni tukamchague kwa kura zote, tusije tukasema ameshinda. Hawezi kushinda kama hatujampa kura zote za ndio.